Wananchi wa makao makuu ya nchi Dodoma wamejawa na taharuki baada ya kuona paka ambaye amekuwa akizungumza kama binadamu, na pale wanapopata kumuuliza anaweza kuwajibu kama binadamu wengine. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Taarifa hii kutokea Wasafi Media, makao makuu Dodoma.
Walimuuliza, je, una njaa? Wakadai kwamba ana njaa. Wakadai wakupe nini, sio mpe maziwa wala sio chips. Lakini haya yote ni maneno, bado mimi sijashuhudia.
Okay. Na hili jambo umesema lina muda gani hasa?
Sasa hivi leo siku ya Jumatano leo. Ina maana toka Mwamposa alipokuwa anafanya shughuli zake alianza kufanya Jumangapi Mwamposa? Ilikuwa Alhamisi. Alhamisi mpaka Jumangapi? Mpaka toka siku hizi.
Okay, kwa hiyo ni wiki sasa.
Nafikiri
Sawa sawa. Na huu mtaa wenu unaitwaje?
hapa ni Chinangali halisi.
Okay. Sawa sawa. Na wanasema kwamba huyu paka ametoka eneo gani?
Hapo ndo sielewi.
Ametokea Chamwino. Okay, ndo amebebwa ameletwa hapa. Na kwa nini sasa wamemleta kwenye eneo hili?
Sasa ndio hivyo yani taharuki ya watu, yani kila mmoja na mawazo yake. Yani watu walifikia hatua labda wanataka umuue. Ina maana kwamba walimtoa eneo lingine kumleta huku waje mtupe. Ina maana kurukishani wakati wanamleta huku amepakia kwenye pikipiki, lakini amesumbua anataka karuka, yani sio wanavyodai maelezo hayo kwamba kasumbua kiasi kwamba mpaka anataka kuwayumbisha kwenye pikipiki mpaka anataka kudondoka.
Ah. Okay.
Ilifikia hatua akaja kumleta hapa.
Kwa hiyo mzigo umekuwa mzito sasa umekwama hapa.
Sasa mzigo ndio hivyo, yani kila mmoja unayemwona hapa ana hamu ya kujua kweli paka anaongea ama haongei.
Okay. Kwa hiyo na nyinyi mmeshindwa sasa kumtoa eneo hili.
Sasa swala sio kumtoa. Maana sasa hata ukimtoa utampeleka wapi?
Okay.
Swala zima ni kwamba watu wana hamu tu ya kutaka kusikia anaongea, na kama kutakuwa kuna mahojiano yote kati ya paka na binadamu, basi julikane nini anaongea na mwelekeo ni nini, shida yake ni nini, akatoka wapi. Hicho ndio watu wanachotaka kufanyaje, kujua.
I see. Kwa hiyo sasa wito wako ni upi kwa wananchi? Maana wamejaa wengi kama balozi. Unawaambia kitu gani?
Wananchi hawa kikubwa ni usalama.
Maana kumekuwa na taharuki.
Kikubwa ni usalama. Labda kwa tahadhari katika matukio haya kwa ni mazuri, lakini si mazuri sana. Unaona? Kwa sababu chochote kinaweza kutokea. Maana unasema leo paka, lakini endapo huyo paka akageuka kwa joka kubwa sasa hivi hapa, unategemea kuna kitu gani kitatokea? Watu watakanyagana, watu wataumizana. Kwa hiyo tunachotaka kwa tahadhari wananchi kwamba vitu kama hivyo sio wanapenda kukimbilia, wao wanachukua kwanza tahadhari. Maana unaweza kukimbilia kitu kama hichi, matokeo yakaja kama mauaji. Huyu paka hajulikani, hatuna historia naye. Lakini tunajaribu kujiuliza vipi endapo akageuka kwa chatu ghafla, tunategemea nini hapa?
Itakuwaje?
Watu watakanyagana, watu wataumizana. Hicho ndio kitu tunachokio.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.